Na hii hapa ni Kidimba ndani ya Dar Town TV, au sio bana? Na leo nani mkali ameingia ndani ya Kidimba, yani Sports Corner Sports ndani ya Dar Town TV ni Hamis Kigwangalla. Hamis Kigwangalla bwana ni mbunge wa maeneo ya Shinyanga, amekuwa ameibua mjadala mkubwa sana kunako kinachoendelea kunako klabu ya Simba siku za karibuni. Aliyekuwa mmoja ya wajumbe yani CPA Masudi katika bodi ya wakurugenzi wa Simba, baada ya ile press aliyoifanya kutoa kile kinachoendelea baina ya mwekezaji Mo Dewji na Simba kwa jumla, akishtumu kwamba Mohamed Dewji amekuwa atoi pesa kwa ajili ya klabu ya Simba. So far so good. Kuna baadhi ya mashabiki wenye mvuto wa klabu ya Simba wakiwa wakina Mikogi Kisugu na wengine wengi wamekuwa wakimkingia kifua mwekezaji bilionea Mohamed Dewji. Hii imekuwa tofauti kabisa kwa mbunge Hamisi Kigwangalla, na hii ni baada ya kutweet kwamba Simba inaweza kujiendesha kwa wanachama, kuendeshwa na wanachama bila mwekezaji. Hamisi Kigwangalla ambaye alikaririwa akisema kabisa klabu ya Simba inaweza kujiendesha na wanachama wenyewe bila mwekezaji, au sio bana, huku akienda mbali zaidi akisema kwamba Simba ndio timu yenye mashabiki wengi kuliko timu yoyote hapa nchini Tanzania, ni zaidi ya mashabiki milioni 39. Sasa kama wote mashabiki wangesajiliwa kwa wakawa wanachama na Simba tukajiorganize vizuri, badala ya kutafuta mtaji na kuuza hisa zetu, kutengeneza holding company tukailist kwenye soko la hisa, na kila anayetaka kununua hisa kwa shilingi 10,000 tu, tukifika wanachama milioni 10 tungepata zaidi ya trilioni 100. Bane, ni pesa mingi sana. Kwa mwamko wetu tungeweza kuchangia zaidi ya bilioni 100. Kwa hiyo hata hisa zinaweza zikatengeneza mtaji. Maneno ya Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, mbunge wa jimbo la Nzega Vijijini. Ladies and gentlemen, alikuwa amekaliliwa moja ya kituo cha radio jijini Dar es Salaam, au subana. Hamisi Kigwangalla amekuwa tangu muda sana akimfananisha Mohamed Dewji na ile familia inayomiliki Manchester United ya Glazer kwamba ni mmoja ya matajiri bahiri mno, na yeye akiwa ameamini sana kwamba mpira wa kisasa unataka sana watu wanaweza kutoa pesa mingi, kwa sababu mpira upo kwenye level za fedha na fedha ni biashara. So kama utaweka ubahili huwezi kupata quality player. Hii hapa ni Dar Town TV na mimi naitwa Big Boy Joe. Shout out, na kama bado hujasubscribe Dar Town TV, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so uliguse ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani.